Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bila shaka twaishi hapa duniani ikiwa Allah ametutaka tufanye mengi ambayo kwamba ametupangia na ametuelekeza tuyafanye. Na bila shaka Allah hakutuumba kiupuuzi wala hakutuacha holela, bali ametuumba kwa malengo na ametuacha tuishi pia kwa maelekeo na namna ambayo kwamba yeye ameweka. Bila shaka sisi kuna mengi tunahitajia kwa Mungu na Mungu ana mengi anahitajia kwetu. Ingawaje yale tunayohitajia sisi kwa Mola wetu ni kwa faida yetu wala si kwa faida yake. Na yale Mola wetu anayohitajia kwetu sisi ni kwa faida yetu wala si kwa faida yake. Iwapo tutafanya anavyotaka yeye, bila shaka tutapata tunachokitaka. Na iwapo hatutafanya anavyotaka yeye, bila shaka hatadhurika yeye wala ufalme wake hautapungukiwa na kitu chochote. Lakini kiuhalisia na uhakika atakayedhurika ni wewe ambao kwamba umeacha kufanya vile Mola wako anavyotaka ufanye. Kwani man amila salihan falinafsi wa man asaa fa alaiha, atakayefanya jema basi amefanya faida ya ile jema ni juu ya nafsi yake, na atakayefanya ovu hasara ya yale maovu ni juu ya nafsi yake. Ndugu Muislam, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametangulia kusema man taraka shay'an lillahi awadahu Allah, yoyote ambayo kwamba atawacha jambo kwa ajili ya Allah, Allah atampatia badili. Awadhahu Allahu khairan minhu, Allah atampatia badili iliyokuwa ni khairi zaidi. Hapa kuongelewa kuacha jambo kwa ajili ya Allah inakusudiwa kuacha jambo lolote asilolipenda Allah, wakati wewe waweza lifanya pamoja na kuwa Allah amelikataza, lakini kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala ukaliacha kwa sababu yake tu, hapo Allah atakupatia badili iliyokuwa bora zaidi. Kwa hiyo jambo lolote ambalo kwamba ni ovu Allah alipendi wala haliridhii, ukiliacha kwa ikhlas, ukautakasa moyo wako na ukaacha kwa ajili ya Mola wako peke yake, tambua ya kuwa hautajutia kwa kuacha jambo lile. Bila shaka Allah atakupatia badili ambao kwamba ni mzuri zaidi. Na huenda badili utakaopewa utachelewa kuipata au utaipata kwa haraka, ila tambua ukichelewa kuipata unacheleweshewa ili idhihirike ukweli wako kwa viumbe wa Allah kwamba umeacha kwa ajili ya Allah ama umeacha tu. Ndio kaona wengine wameacha miziki kwa muda fulani, lakini pindi walipoona hali ya maisha imekuwa ngumu wamerudi kwa miziki kama kawaida, kwa kuwa walitarajia wakiacha watatajirika na wawe bilionea. Kumbe Allah hawezi kukupatia maisha mazuri mpaka aweze kupatia mtihani ili ukweli udhihirike kwa yule ambaye kwamba ni mkweli na urongo udhihirike kwa yule ambaye kwamba ni mrongo. Allah alishasema ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Hivyo wanadhania watu watasema tumeamini na wasipatiwe mitihani. La, watapewa mitihani ili Allah apate kuwajua wa kweli na wapate kuwajua warongo. Bila shaka Allah anajua kila kitu ambacho kwamba kishakuwa amekijua na ambacho kwamba kiko yokijua na ambacho kwamba kitakuwa amekijua pia. Na hapa ni waumini wapate kudhihirikiwa na wakweli imani yao, watu ambao kwamba imani yao ni wakweli idhihirike, na watu ambao kwamba imani yao ya urongo ibainike, wala si Allah ajue. Kwani mwalimu kabla ya kuwapatia mtihani wanafunzi bila shaka ashatambua ni yupi atakayepita na ni yupi atakayefeli, bali Allah yuwatambua zaidi waja wake kabla hajawaleta duniani, tayari ashawatambua wao watakuwa vipi. Kwa hivyo ndugu Muislam, katika dunia hii angalia kile anachokipenda Allah kikimbilie, Na kila anachokichukia Allah kiache kwa ajili ya Allah, utapata badili. Usiwe wewe uko tayari kumaasi Allah, muhimu upate mali, muhimu upate maisha mazuri. Tambua hautaishi milele duniani, mwisho wa kuisha utaingia kaburini. Na lile jambo lilolifanywa kwa maasi Allah ili upate pesa, utaziwacha pesa zako hapa na kaburini itabakia, utahesabiwa ni namna gani pesa yako umeichuma na ni namna gani umeitumia. Na hapo ndipo majuto atakuja, na siku zote majuto ni mjukuu. Nitamaliza na kisa hichi kifupi, na siku zote tushazoea kuelezwa visa vya watu walivyopita, na tukibakia tukisema ilikuwa ni zama hizo, si zama hizi. Ila mimi nawaelezea kisa cha wakati huu, kisa cha 2020. Kuna kijana mmoja rafiki yangu aliweza kuniambia kwamba alisomea university kusomea pilot na akamaliza, walillahi alhamd. Baada ya kumaliza akaweza kupata kazi ya kuendesha moja katika ndege ambayo kwamba ziko hapa Kenya, lakini ndege hiyo asilimia kubwa inafanya kazi ya kubeba miraa kupeleka huku na kule, na akaambua mshahara wake utakuwa ni 200,000 monthly. Akaona uzito kufanya kazi hiyo, pamoja na kuwa alikuwa anasisitizwa na familia na wazazi kwa kuwa wamegharamika pesa nyingi hadi yeye kusoma na kumaliza. Akaambua wewe itakuwa walipo kwa kazi yako, wala haulipwi kwa marungi, wewe itakuwa wapata pesa yako halali. Akashawishiwa kwa kila njia, lakini kijana akabakia na msimamo wake, mimi siwezi fanya kazi ya kubeba miraa kupeleka huku na kule ili nipate riziki. Hakika natambua ya kuwa nikiacha hili Allah atanipatia lingine lililokuwa bora zaidi. Akaketi kwa muda wa miaka 3, kila siku yalaumiwa, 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 lakini akaonesha msimamo wake na kumwambia Mola wake, ikiwa mimi nimeacha hili kwa ajili yako peke yako, basi natambua hakuna jambo ambalo kwamba ni zito kwako, bila shaka utanipatia badili ambayo kwamba itakuwa ni furaha kwangu na wewe utairidhia. Allah kamjalia, hivi sasa tuongea, ameweza kupata kazi hiyo hiyo ya kuendesha ndege na yobeba abiria, wala habebi tena miraa, na kwa mwezi yopokea 650,000 kando na marupurupu. Ameacha 200,000, Allah akampatia 650,000, na ameacha kubeba miraa, anabeba watu, walillahi alhamd. Kwa hivyo ishi kwa yakini kwamba ukiacha jambo lolote kwa ajili ya Allah, Allah atakupatia badili. Ridhika kwa kuwa Allah amekuumba mkamilifu, hauko na ulemavu, hauko na chochote, unaweza kuhangaika kwa kila njia na Allah kupatia riziki yako iliyokuwa mzuri, wala usibakie kufanya namna njia ambazo kwamba si za halali, muhimu upate riziki, kwa kuwa elewa ya kuwa shetani kila wakati anaweka mbele ya uso wetu ufakiri ili apate kutuamrisha machafu tuweze kutajirika. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Hakika shetani anawaahidini ufakiri, na pale utakapoona wewe ni fakiri hautajali kwenda kwa mganga, muhimu upate utajiri. Hautajali kumtoa mwenzako roho, muhimu upate utajiri. Hautajali wewe mwanamume kujifanya mwanamke kwa kuact vipindi, muhimu upate pesa ya kuweza kulipia renti nyumba yako. La, shetani akufanya uone ufakiri mbele ya macho yako, utafanya machafu yote, muhimu upate pesa. Lakini eleweni, Allah anawahidini msamaha kwa machafu mtakaoyafanya au mlioyafanya. Isitoshe pia anawahidini mupate hela fadhla, kwa sababu ni pesa. Allah akisema anawahidi mupate kutoka kwake fadhla, yani mupate pesa ambayo kwamba itakuwa ni pesa mzuri yenye baraka. Ni bora kupata kichache kilichoridhiwa na Mungu kwa kuwa kitakuwa na baraka, kuliko upate kingi ambacho kwamba Mungu hana radhi nacho, kwa kuwa kitakosa baraka na utapata hasira za Mungu, na hiyo huenda ikawa ni adhabu yako, kwani makafiri wameadhibiwa kwa kupewa mali na watoto. Allah akasema katika Qur'an, fala tu'jibuka amwaluhum wa auladuhum innama yuridu Allahu liyu'adhibahum biha. Usifurahike wala usivutiwe wala usishangazwe na mali yao na watoto wao, hakuna lingine isipokuwa Allah atakuadhibu wao kupitia mali yao na watoto wao. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.